Msikilizaji wangu, karibu kwa fundisho letu la leo. Ni sehemu ya pili ya kuanguka kutoka neema. Kichwa chake ni kupotosha hisia zetu. Kupotosha hisia zetu. Wiki jana tumeona jinsi Adamu na Hawa walikuwa pale Edeni. Tulisema Edeni inamaanisha kwa uwepo wa Mungu, in the presence of God. Wako na kila kitu, wako na ng'ombe wote, mifugo wote, wanyama aina yote, matunda yote, wako na kila kitu. Wako na amani, upendo, furaha, wana ukuta mwazingira, ukuta ule wa moto. Tumeona jinsi walivyokuwa na tawala pamoja na Mungu, wanajienjoy pamoja na Mungu. Lakini tukaona jinsi Ibilisi alivyomdanganya pale mwanamke, na kule kwa mwanamke leo kumefutofutwa, ameshuka yuko nje kwenye kimti kimoja pale nje ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, sehemu ambayo hawakuwa na utawala ya pekee. Ndio unamuona mwanamke yuko peke yake, mwanaume yuko peke yake, bado amebaki kwenye utawala. Ndio mgawanyiko wa kwanza wa mwanadamu, mgawanyiko wa kwanza wa mwanadamu, ambapo mwanamke alitoka nje ya uwepo wa Mungu, mwanaume akabaki. Na leo naomba tuangalie mgawanyiko huu, jinsi mwanamke alivyohamishwa kwa mtazamo tofauti kidogo na ule wa wiki jana. Leo naomba tuangalie hisia, jinsi shetani alivyoingilia hisia zake akaweza kumwingiza kwenye sehemu ambaye sio, sehemu ambaye hakuwa ipangiwa na Mungu, akapotoshwa kupitia hisia zake. Yale masomo tu ya wiki jana, Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 6. Jambo la kwanza linaloona, shetani alimwambia mwanamke eti Mungu alisema. Hilo ni jambo la kwanza. Wakati anatumia lile neno eti, ni kinyume. Eti Mungu alisema, tayari anaweka shaka. Mwanamke, mwanaume hawakuwa na mashaka yote na Mwenyezi Mungu. Shaka halikuwa limezaliwa. Shaka si kitu ambacho unaweza kushika, ambao aliambiwa tawale. Kwa hivyo shaka ni roho, ni spirit. Ndio spirit ya kwanza ambaye Ibilisi anaweka ndani ya mwanadamu, anaweka ndani ya mwanamke. Ile verse ya kwanza inasema eti Mungu alisema msile matunda ya mti wowote bustanini. Tayari ametia shaka kwenye mwanamke, na mwanamke anakubali, anaanza kuzungumza na Ibilisi. Na tulisema hilo ndio kosa la kwanza kubwa kabisa alifanya. Ukianza kusemezana na Ibilisi, mngie kwenye mjadala, yeye ni mjanja, atakuangusha kwenye ujanja wake. Huyu mama alianza kusemezana na yeye, na hapo akadanganywa jinsi atakuwa kama Mungu. Na ndio swali langu la kwanza kwako na kwangu, huwa unamsikiliza nani au unasikiliza nini? Huwa unamsikiliza nani au unasikiliza nini? Ndio swali la kwanza kwako na kwangu leo. Sababu huyu mama aliacha kumsikiliza Mungu, akaanza kusikiliza kiumbe ambacho kimeasi. Wengi wetu tunasikiliza marafiki, tunasikiliza televisheni, tunasikiliza wanasayantisti wanaosema tutoe mimba, tunasikiliza wanasiasa, tunasikiliza internet, social media. Na ndio maana madhambi yameongezeka, tumetolewa kwenye kutawala zaidi kuliko Hawa, zaidi kuliko Eve kabisa. Watoto wetu wanapotoshwa na wanachosikiliza. Kwa nyumba tunavyoweka kwenye televisheni, tunaharibu hisia zao, tunazipotosha wakiwa watoto wachanga kwa yale mambo anayesikiliza. Hebu tuangalie leo ni wapi tunapotea, kwa sababu njia hii shetani ametukamata sawasawa kupitia kusikia. Hisia ya kwanza ambaye ligongo ni ya kusikia. Haiwezi potoshwa bila kusikia, lazima isikie ndio ipotoke. Asa, jaribu chunguze sana, uangalie kama yale mambo unasikiliza yanakupotosha au yanakujenga. Kama yakujengi, achana nayo. Jambo la pili, Biblia inatuambia mwanamke aliangalia matunda akaona yanavutia macho. Kusikia kumegongwa, hasa ni macho, kuona yanavutia macho. Hisia ya kuona pia ikagongwa, kusikia na kuona. Mstari ule wa 6 kwenye Mwanzo sura ya 3 inasema, basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, Wavutia macho. Tamaa kubwa ikatengenezwa kupitia kuona. Tayari tamaa aliyekwa shaka. Asa tamaa inatengenezwa, uasi unazidi kupikwa huko ndani ili apate kumwasi Mungu, na ndio nia kubwa ya Ibilisi kwako na kwangu, ili tuweze kumwasi Mungu. Tamaa ikamjaa, uasi ukaanza korogo huko ndani. Na ndio swali la pili nakuuliza, huwa unatazama nini? Una watch nini? Na watu wengine wakikutazama wewe wana watch, wanaona nini? Kwa sababu sio kile tu unachoona kinaweza kufanya Ibilisi akukamate na akamate wengine, mbali kile wengine wanaona kwako. Unavaavaaje? Siku hizi wanawake wakati mnavaa vituko kabisa, na mnafanya hisia ya wanaume ya kuona iharibiwe. Ndio maana wanaume wengi wamekuwa vichaa, wanajisi mpaka watoto dogo, kwa sababu nyinyi mmevaa vibaya, mmeharibu hisia zao, watanajisi watoto wenyu. Alafu mtaulizwa wameingiliwa na kichaa gani? Tumeshiriki kuwahusisha kwa haya mambo, sababu tunavaa vitu vya ajabu, vitu vya chumba cha kulala tunatembea navyo mtaani, matiti yanachungulia, wanaume wanaumia, hisia zao zinabomolewa, zinaharibiwa. Ibilisi anakutumia wewe kuwa chanzo cha kuangusha wengine na wewe kuhusika na hiyo dhambi ya wengine. Anayemwangalia mwanaume au mwanamke kwa kumtamani, Yesu alishasema ameshatenda dhambi ya uzinifu. Sasa wewe angalia jinsi unavyochangia kwa dhambi hiyo, ili uweze kurekebisha, usiwe unatumika na Ibilisi bila hata kujua. Kweli watu wengi siku hizi, wamama wengi kwa kweli, bila kujua mmekuwa maejenti wa Ibilisi. Jinsi mnavyovaa inafanya watu wengi akili inaharibika. Wewe unaona unawavutia, kumbe unafanya waondolewe kwenye utawala wa Mungu, wanapelekwa kwa utawala wa Shetani, na wewe uko kule ndani pamoja nao kwenye hiyo dhambi. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe, turudi kwa njia iliye sawa sawa. Pointi ya tatu, akachukua kwa mikono yake lile tunda. Alichukua kwa mikono yake mwenyewe. Hisia ya kuhisi, feeling sense, sijui nitasemaje kwa Kiswahili, yaani ile ya kufeel, kuhisi, naye ikabomolewa kwa sababu alipoguza alisikia liko safi, ni nzuri, halikuwa na miba miba, halikuwa linachukiza, alisikia liko safi, ndio maana aliendelea. Asa wewe msikilizaji wangu, huwa unatumia mikono yako kusikia, kugusagusa nini? Mwili wako unagusagusa nini? Yale mambo unafanya na hisia hiyo ya kuhisi ni ya kumtukuza Mungu au Ibilisi? Uko kwenye uwepo au uko nje kama Eva? Tujiulize haya maswali jamani, kwa maana Ibilisi kwa kiasi kikubwa anatukamata kupitia hisia zetu. Anaanza na hisia, ndio anaingia moyoni. Yanaanza hapa kwenye akili. Akishagonga hisia zote, inaingia kwenye akili yako, inateremka mpaka moyoni mwako. Ile Mwanzo 3 mstari wa 3, Biblia inasema mwanamke akajibu akasema, lakini Mungu alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse, msije mkafa. Msile wala msiguse. Amesahau hafai kugusa. Kwanza kabisa kwa nguvu zake ameondoka maeneo ya kutawala, ametembea mwenyewe na nguvu zake, yuko nje, alafu amegusa. Mungu adanganyi. Kifo tayari kimeingia, nafsi na roho imekufa, na mwili utakufa na uzikwe. So Mungu hadanganyi. Shetani hana nguvu, tulisema wiki jana. Anategemea nguvu zako ili umfanye mwenye nguvu. Anategemea hisia zako ili apate nguvu na ufalme wake uwe na nguvu. Mimi na wewe tukimalizana na yeye, tukose kumpa macho yetu, masikio yetu, miguu yetu, Ibilisi kazi yake, biashara imekwisha. Tunachangia sana kumfanya apate nguvu, na anajivunia nguvu zako na zangu. Huyu mama alitoka kwa nguvu zake, akatembea nje, akainua mkono, akachukua tunda, akafeel, akahisi liko sawa, akazidi kuharibiwa ndani. Ile ile roho ya uasi ikachochewa, naye hana habari, anaingizwa box ya shetani.
Mara ngapi mimi na wewe tumetumia mikono yetu kufilfil, kugusagusa sehemu ambayo haifai? Miili yetu, mbona tusiweze kujichunga? Ukisikia hisia zinakuja ukaweza kucontrol, uwe unaweza kutawala hisia zako, sio hisia zinakutawala. Hata wakati tunakumbatiana, kuna kumbu zingine ambazo tunachangia hisia kuinua mambo ndani yasiwe sawa. Ukikumbatia kwa muda na unakaa hapo, hata mke wa mtu, jamani, mnachangia shetani hapo katikati anaingia, ndio mnaanza kufikiriana. Jambo halikuwa kwa ajili ya kutumia hisia zenyu za kuhisi vibaya. Hebu tuangalie mali ya mambo yanaingilia. Jaribu weka distance, kama ni kumbatia sekunde kadhaa uachilia, kwa sababu we ni mwanadamu. Kama unatamani kubaki kwenye utawala wa Mungu, utajichunga, utaangalia haya maeneo. Lakini kama wewe ni mjumbe wa shetani, utakumbatia na kuanza kusugua huko nyuma. Na ni mko wenyewe, ni mwa wenyewe. Tayari pale mahusiano ambayo sasa yameanza. Kwa hiyo tamaa ambayo imeingia tayari kwenye akili, imeshatenda tendo la ngono, imeshatenda dhambi tayari. Waliambiwa wasiguse wala wasile. Tayari Eva amegusa, amesikia liko safi. Swali la tatu, unatumiaje mikono yako, mwili wako na hisia hii ya kugusa, ya kusikia, ya kuhisi, unaitumiaje? Your feeling sense. Tafakari, kama huitumii kwa njia iliyo sawa, rekebisha. Kama unatamani kuwa upande wa Mwenyezi Mungu, chaguo ni lako. Mungu halazimishi, hajawahi hatawahi lazimisha. Pointi ya nne, lile tunda likanukia vizuri, hisia ya kunusa ikagonga. Kwa sababu gani? Alipochuma lile tunda, hakuna chakula kinaingia mdomoni kama hajapitia kwenye mapua. Ni asili ya mwanadamu kabisa, natural kabisa. Kabla ukule kitu huwa kinapitia kwenye pua, unakinusa. Na chochote kinachonukia vibaya hauli. Asa lile tunda alipoleta karibu, kwanza kwenye hisia kuhisi, ameona liko safi, macho liko safi, akili kwenye kusikia amedanganyika, amenunuliwa kabisa kwa bei rahisi. Kumbuka hauna bei, hauna gharama, lakini kwa kudanganywa tu tayari limenukia vizuri. Swali langu la nne, huwa unatumiaje hisia yako ya kunusa? Kumbuka hisia hii ya kunusa watu wengi wanaona kama si muhimu. Ina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu hata Mungu mwenyewe tunajua anapenda vitu vinavyonukia vizuri. Ndio maana kanisani kuna ubani. Ndio maana hata malaika mbinguni mbele ya kiti cha Mungu wako na ubani. Tunaambiwa ni sala zetu watakatifu walioko duniani. Sala zetu ziko mbele yake, ubani unavukiwa. Kanisani unatumiwa kutakasa. Mungu anataka ubani mzuri ambao ni mtakatifu. Amepeana mpaka njia ya kufanya mtakatifu kwenye Biblia. Kwenye kitabu hiki Maturing in the Holy Spirit, kukomaa ndani ya Roho Mtakatifu, nimefundisha jinsi ya kukinga hisia zetu tano kwa undani na vipengele vya Biblia, mpaka sehemu ambayo Mungu anasema jinsi ubani utatengenezwa, iko vipengele kwenye Biblia. Mpaka wakati Yesu anasema kwenye Biblia, anasema jamani, wakati mnaona zile altari, madhabahu ya shetani yabomoe na zile ubani zao za kipepo za shetani. Mistari ya Biblia iko pale. Kujikinga, kwa sababu leo hii tunajifunza tunaingiliwa. Jinsi ya kujikinga kwa undani, zile hisia tano unahitaji kuelewa zaidi ili tuweze kujikinga na kumshinda huyu ibilisi. Hata wachawi wana ubani wao. Ukienda kule kwa waganga wa kienyeji, wachawi watakupatia ubani, wanakuambia fukizia, kwa sababu hiyo shetani mwenyewe kuna kile kinamvutia. Enda kwa maduka fulani fulani, utapata wana ubani fulani fulani. Mara nyingi ni ya kuvuta nguvu za giza, majini fulani fulani. Shetani ana hisia zake za kunusa, kuna vitu vinavyomvutia. Kwa hivyo tuangalie Vitu ambavyo tunanusanusa. Tunajua hata madaktari wanatuambia wenye wanavuta sigara ile moshi kikupata wewe ambaye uvuti uko kwenye hatari kuliko mwenye kuvuta sigara. Wale wanavutavuta madawa ya kulevya, kitu gani unavuta? Unatumiaje hisia yako ya kunusa? Kama uitumii sawa, turekebishe. Pointi ya tano, kula chakula. Hisia ya kutest, kuonja, unaitumiaje? Tena hii unaweza ona kama ni kitu kidogo sana, lakini sio kidogo. Watu wengi, familia nyingi zimevunjika kwa ajili ya hiyo hisia. Ukinywa taska 2, 3, 4, 5 pombe, watu wengi wanalewa, wanafanya vituko, wengine wanajikojolea huko huko, wengine wanalala na wake wa watu huko huko. Mambo ya ajabu yanafanyika kupitia kwa hisia. Shetani anaitumia sana. Ndoa nyingi zimevunjika, familia nyingi zimevunjika, watoto wengi hawajasoma sababu baba ni mlevi. Kwenye ulevi amepata malaya. Inatumiwa na shetani sana. Enda kwenye sherehe, hata kwenye maharusi, uone wamama na baba walio na mali yao nzuri wanapigania chakula. Hii tumbo jamani ni hatari. Wana wa Israeli tokea mwanzo, hata Adamu na Hawa, tumbo limeleta shida hii yote. Shetani ametumia tumbo kugonga hisia zote tano kwa mpigo mmoja. Wana wa Israeli hata jangwani, shida zote tumbo. Wanalia kila saa, kufa na njaa, kule kulikuwa na nyama, tumbo. Jamani, shetani anatumia tumbo kwa njia kubwa sana kutumaliza. Na watu wa Mungu hatuna habari. Ulevi umekithiri. Tumbo linafanya watu wanaua, watu wanaiba, corruption kwa ajili ya tumbo. Jamani, Mungu akupe neema leo, anipe neema tuweze kutawala hizi hisia. Si kwamba situtawale, sisi tuzitawale kwa msaada wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Unatumiaje hisia yako ya kuonja? Kwa mpigo mmoja, shetani alimgonga Eve hisia zote tano, na akaweza kumtoa kwa sehemu ya kutawala, akampeleka kwa sehemu ya kutawaliwa, kwenye machungu, kwenye shida. Tayari amekuwa kabisa shetani, atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na ukishakuwa Ibilisi, hakika atakutumia usipohama mara moja, atakutumia kuwa mjumbe wake kukamata wengine. Na hivyo ndivyo alivyofanya na Eve. Wakorintho wa pili sura ile ya 11 mstari wa 10 na 15, tumeona wiki jana, wiki juzi, ya kwamba hata shetani mwenyewe hujisingizia kuwa malaika wa mwanga, anajifanya malaika. Haji kama shetani, haji na mapembe kama yuko pale nje. Anakuja kama malaika, anakuja anajifanya mtu mzuri, kasupuu na pesa na gari, saluni ya nguvu, Intercontinental. Anagonga hisia zako kwa pesa, kuona, kugusa, kunusa chakula, kunywa kanywaji, test, kusikia maneno ya uongo. Anagonga kwa mpigo mmoja, unaanguka, unakuwa mali ya shetani. Ukiwa kwa shetani umekuwa tope, umechafuka, anakutumia. Ndio maana neno hili linasema hata wafuasi wake wale wahudumu wake wanajifanya wahudumu wa haki, vibaraka wake, his servants, wameshakamatwa. Jamani, mimi na wewe tusikamatike. Hebu angalia Eve, baada ya kudanganywa atakuwa kama Mungu. Leo hayuko pale ndani, yuko nje peke yake. Hajakuwa kama Mungu, ilikuwa ni uongo. Lile tope limewekwa sugar coating juu, hasa ndiye anagundua ni uongo. Shetani anamwangalia tena, anamuenjoy. Angalia jinsi ulivyo mchafu wewe. Angalia jinsi umechafua. Umeharibu sura yako, hauna sura ya Mungu tena, hauna utawala, hauna amani, na mume wako anajienjoy. Mdanganye naye atoke nje. Akatumiwa kama kibaraka wa shetani, kama mjumbe wa Ibilisi. Eve hangeweza kurudi ndani kwa sababu kuna ukuta wa moto, spiritually hawezi, yuko nje ya utawala.
Adamu yuko kwenye uwepo wa Mungu peke yake. Eve naamini kabisa alimwangalia toka mbali, akaachilia smile ya ajabu. Wewe smile wewe inakufanya unaishi namna gani? Smile. Smile inakutawala kiasi gani? Smile. Eve alimsmailia mume wake, naamini mume wake naye akasmile kwa kuona, akatabasamu pia. Ameanza kugongwa. Yake ilianza kwa kuona, amesmailiwa, alafu akaambiwa sweetie, ikammaliza hiyo. Mara ngapi umemalizwa kwa kuitwa sweetie ya uongo? Unasikia sweetie na smile ya uongo, unaanza kutumia hisia zako vibaya, kubusubusu, kugusagusa, unapewa chips, kula kula, kunusanusa. Tunaangushwa kwa mitego rahisi rahisi. Adamu aliangushwa hivyo mwenyewe tena kwa nguvu zake, akatoka nje, akapewa tunda akala. Mstari ule wa 6 ile Mwanzo 3 nasema akapewa tunda mwanamke akala, akampa mume wake Adamu tunda naye akala. He also ate. Wote wawili nje ya utawala. Mungu anakuja kusema nao, jamani, wanapiga mbio, wanatoroka. Muumbaji wako anakuja kusema naye, unakimbia kama mtu kichaa. Wanakimbia, hawana amani tena, hakuna upendo ule umepotea, hakuna utawala, mnatawaliwa na uoga. Mungu anamwita Adamu, uko wapi? Anasema nimekusikia Mungu ukija nikatoroka. Kuna watu mko kanisani leo na mko mbali sana na Mungu. Hauwezi kustand ile presence ya Mungu. Hauwezi kuwa kwenye Edeni, kwa sababu pale kwenye Edeni, kwenye uwepo wa Mungu hamna dhambi, hamna doa. Dhambi ikiwepo, uoga umeingia, kuna sehemu utataka kanyaga. Mwenyewe unajiona haufai, unajiona sifai, unakimbia. Unaweza kuwa unahubiri sana hata mataifa na uko mbali sana na Mungu. Unaweza kuwa hata ni padri, hata ni sister, hata ni pastor, hata ni mwanakwaya, unaimbisha kwaya kabisa na uko mbali sana na Mungu. Unaweza kuwa kiongozi kanisani, uko mbali sana na Mungu, kwa sababu roho yako kama haipo hapo, mwili kazi bure, ni box tu. Adamu na Hawa wanakimbia tena, wanatengenezea matawi. Jamani, matawi yatakauka. Ndio maana yule Mungu wa huruma akachinja mnyama mmoja, akawatengenezea ngozi, kanguo kazuri, angalau wafiche aibu. Aibu imetoka wapi? Dhambi. Bila dhambi hamna aibu. Lakini kwa ajili ametenda dhambi, aibu imeingia duniani. Mungu anaambia Adamu, umefanya hivyo, kuanzia leo hakuna chakula cha bure. Kuanzia leo hakuna kuwe mahindi, kuwe na mihogo, kuwe na samaki baharini. Kuanzia leo imekwisha. Utakula jasho lako. Tunakula jasho letu mpaka leo. Haitoshi kwa sababu tuko nje. Hatuko kwa utawala, kwenye dhahabu, fedha, kwenye matunda yote, kwenye mifugo yote, kwenye utajiri wote. Tumetoka nje ya mpango wa Mungu. Tumehadaiwa na Ibilisi. Mambo hayajakaa sawa. Mungu asaidie mimi na wewe tuweze kurudi kwa sehemu yetu ambaye Mungu alituandalia, Mungu alituumbia. Anamwambia mwanamke, kuanzia leo ukizaa uchungu, mpaka leo wa mama mnazaa kwa uchungu, kwa sababu tulitoka nje. Turudini kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Mungu anatamani kutubariki. Turudi kwa njia zake, tusigongwe hisia zetu kwa staili hii. Wakazaa Kaini na Abeli nje ya uwepo wa Mungu, nje ya Edeni. Wamwazaa kwa dhambi ya asili. Ndio maana shetani, kwa sababu anasema atendaye dhambi ni wake, anamfundisha Kaini kuua ndugu yake, anamchinja ndugu yake Abeli. Damu yake inalia. Damu ngapi inalia kwa ajili yako na kwa ajili yangu? Mimba ngapi tunatoa? Vita vya kisiasa, vita vya nchi, sijui Alshababu, sijui Alkaida, sijui Boko Haram, vita kila mahali, tunamwaga damu kwa njia nyingi, kuua watu kwa madawa ya kisiasa.
Tunamwaga damu na damu ya Abeli inalia mtu mmoja. Mungu anasema ardhi imelaaniwa, hata ukilima hamna chakula. Ndio maana tunateseka, ndio maana dunia imekaa jinsi imekaa. Tulitoka nje, tunamwaga damu kila siku, mpaka napitisha msaada kwenye bunge ya kutoa mimba hata watoto wadogo wa shuleni, na ni Wakristo mnaendelesha hiyo msaada. Akili gani hiyo? Hisia zimegongwa. Na mwanamke kabisa anasimama kutetea na anajiita Mkristo, anasimama. Mungu tuhurumie, Mungu atuhurumie na atuondoe kwenye hii mitego, aturudishe kwenye njia zake. Naomba napomalizia ujiulize haya maswali matano tena. Swali la kwanza, huo unasikiliza nani au nini? Kama usikilizi kitu ambacho kinakuleta kwa Mungu, basi kinakuondoa kwa Mungu, wacha. Kama umeamua kuondoka kwa Mungu, uamuzi ni wako, kwenda motoni ni uamuzi. Swali la pili, huwa unaona nini? Una watch nini? Na unafanya wengine waone nini kwako na maisha yako? Jinsi unavyovaa. Je, unafanya waanguke? Kama unafanya waanguke, badilisha wardrobe yako. Badilisha. Vaa Mungu afurahi, sio watu wafurahi. Sio kujianika. Tatu, huwa unatumiaje mikono yako, mwili wako, hisia yako ya kuhisi? Vile vitu unaona vinachangia jinsi unatumia mikono yako. Watu wanaona picha za ngono hata kwenye televisheni. Tunaharibu hisia hata za watoto wetu. Ndio maana hata wakienda kwenye mitandao wanaangalia hizo vitu. Ukitaka kushinda ile eneo, choma hizo picha kwa nyumba yako. Zile ziko kwa simu, toa zote, delete. Otherwise hautawahi shinda hiyo vita, ni uongo mtupu. Unanusia nusia nini? Masigara, mabangi, madawa ya kulevya, maubani za wachawi. Badilisha. Unakunywa kunywa, unakula kula, tumbo imekuaffect kiasi gani? Na hisia ya kutest, kuonja, kanywaji kamekukalia. Ndio maana ndoa inavunjika, familia inavunjika. Badilisha. Mungu akupe neema leo. Funga macho yako, omba Mungu, najijua na anakujua. Muombe akusaidie ushinde hizi hali ambazo zimekutatiza, uweze kushinda mambo haya matano, kugongwa kwenye hisia hizi tano. Mungu akusaidie uanze kusikiliza vitu vinavyojenga maisha yako na Mungu, uhusiano wako na Mungu. Omba Mungu akusamehe mara zote umesikiliza vitu ambavyo vinakuondoa kwa Mungu, sababu unajiondoa mwenyewe, umeamua mwenyewe kusikiliza. Omba Mungu akusamehe vitu ambavyo unaona ambavyo si sawa. Unajua na Mungu anajua na shetani anajua. Hata kama unafanya kwenye bedroom yako, wewe unajua, Mungu anajua, shetani anajua. Omba Mungu akusaidie jinsi unavyotumia mikono. Kama ulikuwa unagusagusa, kupapasa papasa pasipo, wacha. Tumia mikono yako kumsifu Mungu, kuinua juu, kuimba haleluya. Haleluya kweli lakini. Omba Mungu akusaidie uwe unanusa vinavyofaa, sio chochote. Naomba Mungu utumie kuonja kinachomtukuza Mungu. Tumbo lisikutawale, mbali ulitawale. Mungu mtakatifu, tusaidie kurudi kwa njia yako. Tumehadaiwa na adui, tumedanganywa, hisia zetu zimegongwa. Tusamehe, tutakase kwa damu yako. Achilia neema ya kushinda, tuweze kutawala hisia zetu zisitutawale. Kwa msaada wa Roho wako Mtakatifu tuwe washindi, ili tusiondolewe sehemu ya kutawala, bali tubaki nawe washindi hapa duniani, tutawale nawe mpaka tuje kwako mbinguni. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Ukitamani kuendelea kupokea mafundisho haya kwa mtandao huu, jisajili kwa kubonyeza kidude kile cha subscribe. Baada ya hiyo, hakikisha ile kengele ya notification pia umeibonyeza, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tukutane wiki ijayo. Mungu akubariki sana.